Mkasa wa umwagikaji wa petroli katika eneo la Thange, kaunti ya Makueni, miaka 10 baadaye bado wanazidi kulilia haki yao. Waathiriwa hawa wakidokeza kuwa baadhi ya waathiriwa hawa walipoteza maisha yao bado wakipigania haki. Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Maanzo akizungumza katika hafla ya mazishi ya kijana mmoja ambaye kifo chake kinaaminika kusababishwa na mkasa ule, alilaumu serikali kwa kuchelewa kuwapa waathiriwa hawa haki yao hata baada ya kuahidi kutoa shilingi bilioni 2.1 kwa waathiriwa wale.
Andu maing'ola mba mayasitwikata twiwe.
Hapa ni Thange, tunampumzisha mwenzetu ambaye bado umri wake ni mdogo, ambaye amengojeka sana na wengine wamengojeka kama yeye, kwa sababu mafuta ilimwagika na kuharibu maji ya hapa na watu wakaumia sana, na tukaenda kotini tukashinda kesi, lakini sasa kesi imeenda appeal na imesimamishwa kidogo. Kesi ni aina mbili, kuna ya kwanza na kuna ya pili ambayo inaendelea hivi sasa. Na niseme ya kwamba wakati tumeshinda kesi, mpango umeanza wa kuuza kampuni ya mafuta KPC. Na hiyo mpango tunasema wananchi hawakuhusika. Wananchi wa hapa Thange ambapo mafuta imewaathiri hawakuhusika. Wananchi wa Kenya hawakuhusika kama vile katiba ya Kenya inasema. Na hivyo basi hata kotini ilisema sababu maneno iko mbunge, bunge ya kitaifa iamue. Na mimi naomba bunge ya kitaifa ipate maarifa, ikiamua, kabla kuamua itume haya mambo yaende kwa wananchi, wananchi wa Kenya ambao ndio wenye hiyo mfereji wa mafuta waamue iuzwe ama isiuzwe, lakini ijulikane kabla haijauzwa, lazima tufidie watu wa Thange ambao waliathirika sana, na wale wako wagonjwa wapelekwe mahospitali, ndio watu waweze kuishi maisha marefu, ndio wakifidiwa wawe hai.
Saidii sahi na sioni usaidizi wake. Wakati nimeenda kwa ofisi yote ya serikali, mashirika, hakuna. Ni watu binafsi walikuwa wananisaidia kutoka kwa mifuko yao kama hao wenzangu. Sasa nauliza ni kwa nini na kuniuliza maswali kuhusu hiyo wakati kijana wangu ameenda.